Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo na mdahalo huu, kwanza nikushukuru kwa kuitikia na kuheshimu na kufika katika presi hii, lakini pia tumia nafasi hii kuwapongeza waandishi wa habari wa mkoa wa Mara wakiongozwa na kiongozi mahiri ndugu yetu na rafiki yetu ambaye sasa ndiye mwenyekiti wa waandishi wa habari mkoa wa Mara au klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mara. Nikupongeze sana ndugu yangu Jacob. Lakini tumia nafasi hii kuwapongeza waandishi wa habari wote ambao wameona kwa umuhimu kuweza kufika katika mdahalo huu pamoja na wadau wote wa maendeleo mliopata nafasi ya kualikwa kuhudhuria hapa siku ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mkulima nitaanza na jambo la kilimo, lakini na mengine mengi ambayo yataonyesha taswira ya kwa nini sasa Mara bora kwa uwekezaji na kuishi. Kwanza kabisa nianze na kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wetu wa mkoa wa Mara, kwa majina anaitwa Nyihita Wilfred Nyihita, ni mwekezaji katika tasnia ya kilimo na viwanda ndani ya mkoa wa Mara. Mimi ndiye mkurugenzi wa kiwanda cha Nyihita Sunflower kinachopatikana kijiji cha Nyabakenye, kata ya Kisumwa, wilaya ya Rorya ndani ya mkoa wa Mara, lakini ndio mwenye mradi wa kilimo ulioko Kirumi, wilaya ya Butiama ndani ya mkoa wa Mara. Mradi ule unahusika na kilimo cha alizeti. Sasa nizungumzie kwa upande wa kiwanda ambao nitahusanisha na kilimo ninachoendelea nacho na fursa zinazopatikana. Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wetu mkuu wa mkoa wa Mara, kiwanda cha Nyihita Sunflower kina uwezo wa kusindika tani 24 kwa siku, sawa na tani 7,000 8,760 kwa mwaka za ghafi ya alizeti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa kiwanda kile pamoja na kuwa na uwezo mkubwa huo wa kusindika malighafi ndani ya mkoa wa Mara ni tatizo na changamoto kubwa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za uzalishaji wa kiwanda kile. Hata hivyo, mara baada ya kuona changamoto hiyo pamoja na juhudi kubwa za kiwanda kuwafikia wakulima na kuwaelimisha juu ya kilimo cha zao la alizeti, bado changamoto inaendelea kuwa kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwanda kile kama nilivyotangulia kusema, kwa siku kinaweza kuzalisha au kuchakata tani 24 ambazo tani hizi zinaweza kusaidia upatikanaji wa mafuta ya kula yatokanayo na ghafi ya alizeti lita 6,857.14, lakini kwa mwaka inaweza kuchakata tani za ghafi ya alizeti 8,760 sawa na lita za mafuta 2,502,857.14. Kwa uwezo huu wa kiwanda, sehemu ndogo inaweza ikawa ni chachu ya maendeleo, lakini ikiwa ni sehemu ya kusaidia upungufu wa mafuta ya kula nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nini sasa ni fursa kwa wanamkoa wa Mara? Ni fursa kwa mkoa wa Mara kwa sababu kiwanda kile ili kiweze kuendelea kinahitaji ghafi ya alizeti. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wawekezaji wakubwa na wadogo kuwaalika kuhakikisha kwamba Tunashiriki kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba kiwanda kile kinapata ghafi ya kutosha ili tuweze kuendelea na uchakataji wa mafuta ya kula ya alizeti. Lakini si kiwanda cha Nyihita Sunflower tu kilichoko ndani ya mkoa wa Mara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Butiama tuna kiwanda, Serengeti tuna viwanda zaidi ya vitatu, pale Tarime tuna kiwanda cha alizeti na Sirari tuna kiwanda cha alizeti. Hivi vyote vinahitaji malighafi. Kwa hiyo niwaalike wanamara kwa ujumla na hata ndugu zetu jirani ambao wana uwezo wa kuzalisha ghafi ya alizeti, soko lipo ni la uhakika. Kutokana na changamoto hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni wetu rasmi wa siku ya leo, niliamua kuanzisha mradi wa kilimo cha alizeti ambao unapatikana Kirumi katika wilaya ya Butiama. Ukipita pale njiani utaona kazi kubwa ambayo nimeifanya ya kusafisha ule msitu na kulima. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa tuko kwenye hatua za mavuno na tunaendelea kuvuna kwa mvua za Mwenyezi Mungu. Kwa kweli binafsi ninashukuru kwa kile nilichoweza kukipata kwa msimu huu. Lakini kwa mkoa wetu wa Mara tumebarikiwa, tuna misimu miwili ya mvua, na sasa najiandaa mara baada ya mavuno nianze kulima ili kuandaa mashamba kwa ajili ya msimu mdogo unaoanza mwezi wa 9 na wa 10. Ni wito wangu sasa, rai yangu kwa ndugu zangu ambao mko hapa, mwe walimu na waandishi wa habari, mwe kalamu nzuri yenye mwandiko mzuri wa kuweza kutangaza fursa hii ya kilimo cha alizeti ndani ya mkoa wa Mara. Lakini si tu alizeti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado tuna kwenye kilimo, tuna fursa za kilimo cha maharage, kilimo cha mahindi, kilimo cha kahawa, kilimo cha pamba. Vyote hivi ni hitaji kubwa sana kwa mkoa wa Mara pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Nayo ni fursa tuendelee kuitumia. Kwa nini sasa tuonekane pengine kulima ndani ya mkoa wa Mara? Bado mkoa wa Mara una ardhi ya kutosha na bado misimu yake, pamoja kwamba tunahitaji kilimo cha umwagiliaji, lakini bado misimu yake ni imara na inaweza kutuwezesha kabisa tukaivisha mazao hitajika ndani ya viwanda vya mkoa wetu wa Mara na nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fursa nyingine tulionayo ndani ya mkoa wa Mara ni fursa ya uchimbaji madini. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Madini. Wameanza mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha wanaandaa vitalu kwenye maeneo ambayo yamefanyiwa tafiti kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Kama unavyojua, mkoa wa Mara ni mkoa wa kimadini na mkoa ambao kwa sehemu kubwa madini ya dhahabu takriban wilaya zetu zote yanapatikana. Tukienda Musoma vijijini tuna mradi pale, kazi inaendelea. Tukienda Bunda, tukienda Butiama, Serengeti, Tarime na Rorya, sehemu kubwa kuna migodi ya madini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkuu wa Mkoa, kwa nini nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Madini? Wamekuja na mpango mzuri wa kuandaa vitalu kwenye maeneo ambayo yamefanyiwa tafiti kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Ni wito wangu sasa kwa ndugu zangu wa mkoa wa Mara kuchangamkia hii fursa. Wanaweza wakafika pale ofisi za madini wakajua namna ya kupata vitalu vilivyofanyiwa tafiti kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya dhahabu. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji kwenye sekta ya uchimbaji wa madini ndani ya mkoa wa Mara. Wale ambao wanashughulika na uchimbaji wasisite kufika ofisi yetu ya afisa madini mkazi mkoa wa Mara kwa ajili ya kupata taarifa na namna ya kuweza kupata vitalu hivyo. Lakini kitu kingine ambacho naweza kuzungumzia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado tuna hifadhi ya wanyama Serengeti. Hifadhi hii ni hifadhi ambayo wakati mwingine Arusha wanaifaidi sana kuliko mkoa wa Mara. Ni wito wangu kwa wanamara kuchangamkia fursa hii, kujiandaa kujenga mahoteli, lakini pia na kampuni za utalii zianzishwe kwa wingi kwa ajili ya kuhamasisha utalii ndani ya hifadhi yetu ya Serengeti. Tumia nafasi hii pia kumpongeza rafiki yangu MK kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Tunaona leo tuko kwenye hoteli. Ubora wa hoteli utasaidia hata wawekezaji wanapokuja au watalii kupata sehemu bora na yenye usalama kwa ajili ya kupumzika na kuendeleza shughuli zao. Tuna ndugu yetu hapa meneja wa TANROADS anafanya kazi nzuri. Tunajua sasa uwanja wa ndege unakimbizwa mchaka mchaka, na mara baada ya uwanja wa ndege kukamilika, tunaamini kwamba watalii wengi wataingia nchini, na wakiingia nchini bado watatua katika mkoa huu wa Mara ili kwenda kutembelea hifadhi yetu ya wanyama Serengeti. Kwa hiyo hii ni fursa, tuihakikishie kwamba tunajiandaa kuichangamkia. Mwenyekiti ananinyosha mkono, naomba nimalize tu mwenyekiti kwa kusema bado tuna uvuvi, bado tuna ufugaji, bado elimu. Ndugu zangu, kwa kweli mkoa wa Mara tunayo sababu ya kusema ni mkoa unaofaa kwa uwekezaji na kwa kuishi. Itoshe kusema nawashukuru sana kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha. Asante.